Kweli kuna majini ya nyoka ambayo yanawapa watu pesa na yanaonekana ama watu pia huwa wanayaonyesha?
Majini yapo, hiyo inawezekana, yani ipo sawa sawa, lakini haipo kama ilivyoonyeshwa, yani haipo kama ilivyo. Unaona vizuri? Kuna sampuli mbili ya majini wa nyoka, sawa sawa. Sampuli ya kwanza ni ya kichawi, sawa sawa. Sampuli ya pili ni ya kijini, sawa sawa. Sawa, tunajiuliza swali la kawaida mimi na wewe, sawa sawa. Hivi awe jini ambao umemuita, sawa sawa, anakuletea mali, sawa sawa. Unaweza sisi tunaweza tukamuona kwa macho yetu ya kawaida? Nakuuliza swali.
Hapana.
Haiwezekani. Kwa hiyo sijajua namna gani ambayo imetumiwa, lakini kama kweli jini hilo ndio linampa pesa, watu hawawezi kuliona. Angekuwa analiona yeye peke yake. Kwa sababu kawaida ya jini hawezi kumuona mtu mwingine isipokuwa muhusika tu. Unaona vizuri? Na ikiwa jini la kichawi sawa. Yaani ikiwa jini la kichawi pia sisi pia hatuwezi kuliona. Hizi ni elimu za kufikirika. Sawa sawa. Elimu ya tiba au elimu ya viumbe, mimi nimeisoma elimu ya viumbe ndani ya miaka 10 na kupitiliza huko. Nimekaa na walimu tofauti sana. Elimu ya viumbe, umuite jini akuletee pesa. Yaani ingekuwa kama nyoka ndo labda ndo anamletea kweli mali yeye. Sasa basi sasa hivi hata sisi ambao labda tumeita viumbe, sawa, jini yote ndo mfano labda jini ambao anakupa mali, sawa? Ingekuwa kila mtu angekuwa anaonesha mimi jini langu ambalo linanipa pesa sasa hivi ni hili hapa. Sasa kumbe jini lako ndo hivyo. Sasa kwa hiyo yeye kwa namna nilivyoona mimi kwa macho ambayo mimi naelewa tiba, jini ambao alimpa pesa hawezi kujionesha na wala yeye hawezi kumfanya watu wamuone. Alikuwa anamuona peke yake. Kwa hiyo mimi napinga tena, kama nilivyokuwa napinga mara kwanza Dr. Sule, pia napinga huyu binti mama ya nyoka kwamba yule kiumbe amletei pesa. Unaona vizuri?
Kuna namna anamsaidia.
Yaani kusema kuna namna inamsaidia, mimi naweza pia nikapinga, kwa sababu kama kweli nilikuwa namsaidia, kama ni mazungaombwe ni sawa. Lakini kama ni kiumbe ambacho kinamletea pesa, hawawezi watu wengine kumuona. Kama ingekuwa kweli kina sadiki yaliomo, basi kiumbe kawaida akionekani na watu wengine isipokuwa
Nasema kwamba jini ambalo linakupa pesa huwezi kulionyesha katika mitandao ya kijamii.
yani jini ambaye so jini, yani kiumbe yoyote ambaye anakupa pesa, mali na nini, jini yoyote duniani, kiumbe yoyote, awe msukule, awe zezeta, awe nani, hawezi kumuona kwa macho ya kawaida. Ndio maana unaweza kukuta vijijini kule watu ambao wanawaita majini wameweka watu mamesukule, wewe hauwezi kumuona msukule. Yule unashangaa, yule bibi anaweza kulima vile. Ina maana tayari kumbe kuna kiumbe anamtumia afanye jamlimishe. Sawa sawa. Kwa hiyo yule nyoka kama angekuwa kweli anampa mali, sawa sawa, watu wengine wote ambao hawana jicho la tatu hawawezi kumuona. Yeye peke yake ndio anakuhadisia kwamba mimi na kiumbe ananiletea pesa hivi na hivi. Lakini pia mtu yeyote ambaye amepata mafanikio na kiumbe yoyote, masharti la kwanza huwezi kumtaja kiumbe mama kuletea pesa. Sharti la pili pia hauwezi wewe kumuona yule kiumbe mama kuletea pesa. Kwa hiyo mimi pia nampinga tena na yeye.
Sawa. Mimi nakushukuru kwa time yako Bin Laden. Watu wanakupataje kwenye platform zako na namba yako ya simu?
Mimi kwa majina naitwa Saa Bin Laden 786, lakini pia namba zangu za simu ni 06 79 42 61 48.
Ungerudie pia?
Kwa majina naitwa Saa Bin Laden 786, lakini namba zangu za simu ni 06 79 42 61 48.
Sawa, mimi nakushukuru sana.
Amani juu yako.
Bana, huyu ni Bin Laden. Nafikiri kwenye Sax hapo tumeelewana vizuri. Mimi nitaanza practice leo ya kuweza kumuita Shax ili aweze kunipa maokoto. So I hope utakuwa umeenjoy interview ya leo pia. Okay, sawa, mwana Bongo Touch. Sasa hapa Bin Laden anatuelezea namna ya kumuita jini Shax. Huyo jini ukimuita kwa mujibu wake anaenda kukuletea pesa, anaenda kukuletea mali. Kwa wewe ambaye unapenda mambo fulani uletee tu pesa, basi hivi ndio namna ya kumuita huyo jini. Uwanjani wako Bin Laden, namna ya kumuita Shax ili watu waweze kupata maokoto yao.
Kwanza nataka nitoe onyo moja kabla sijaingia katika hii elimu ya kuelekeza watu namna kuita viumbe. Sawa sawa. Kwanza kabisa kiumbe unatakiwa umuite kuwa msafi. Unaelewa? Unatakiwa uwe msafi kimwili, kiroho, lakini pili unatakiwa usile vitu vyenye roho. Samaki, nyama, vitu vyote kipindi unataka kumuita jini unatakiwa kula hivyo vitu.
Kwa nini unatakiwa kula?
Si, yani sitaki kuzungumzia kwenye kamera, lakini hayo ndo masharti ya kuita viumbe. Sawa sawa. Yaani hautakiwi kumuita kiumbe ukiwa unakula vitu vyenye roho. Umeelewa? Kwa sababu viumbe wengi wana ugomvi na samaki, wana ugomvi na harufu ya shombo. Umeelewa? Mfano leo hii ukitaka kumtoa mtu labda jini, kwa nini jini mchafu anatolewa na kitunguu saumu labda? Huwa hawapendi hivyo vitu. Sawa sawa.
Kwa hiyo njia nyingine ili mtu aite jini, kwanza anatakiwa awe na akili timamu. Unaelewa vizuri? Lakini njia ya nne ni kuwa tahara, kuwa msafi kimwili na sehemu ambayo unafanyia hiyo kazi. Sawa sawa. Ya tano, chumba ambacho unatakiwa ufanyie hiko kitendo au hilo swala lako, sisi tunaitwa riadha, tunaita hivyo, ni mazoezi ya kuita kiumbe. Sawa sawa. Unatakiwa pia yaani kipindi unakufanya kile kitu uwe tayari tohara na nafsi, mwili wako uwe msafi. Lakini cha sita, unatakiwa ufanye mazoezi ya pumzi. Fanya unaivuta kwa muda afu kwa dakika 5 unaiachia, kwa sababu ukimuita kiumbe ukiwa pumzi zako zipo kawaida, una hatari kubwa sana ya kuzimia katika hilo jambo. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo nikiingia na moja kwa moja namna ya kumuita kiumbe, mimi nitaanza na kumuita jini ambaye napenda sana kumzungumzia.
Nani?
Anaitwa Maimuna, alafu nitakuja kumzungumzia na Shaksi, sawa? Kuna kiumbe kimoja anaitwa Maimuna si Habiri Jini au Maimuna Aba Nuh, sawa sawa? Maimuna yeye katika siku zake zote za wiki anafanya kazi mara hizi Jumanne na Ijumaa kuamkia Jumamosi. Kwa hiyo ukitaka kumuita jini labda mfano Maimuna akufanyie majambo yako yote katika huu ulimwengu, kwanza unatakiwa uvae nguo nyeusi. Sawa sawa? Unatakiwa uvae nguo nyeusi, utafute chumba cha peke yako. Sawa sawa? Utafute na mishumaa ya aina 5. Sawa? Mwekundu, mweusi, kijani, mweupe, na mshumaa mwingine ambao unatakiwa utafute na blue pia unauingiza hapo. Sawa sawa? Unatakiwa pia utafute na glasi either iwe ya sharubati au glasi ya namna nyingine yote nitaelekeza. Kisha unakaa usiku saa 6 na dakika 1 unaanza kumuita Maimuna. Sawa sawa? Kuna baadhi ya maneno unatakiwa yatamke mara 1000. Unaelewa vizuri? Katika kila mia unatawakali, tawakalu ya khudama hadhi saa. Sawa sawa? Bihaki hadhi saa, bihaki malakun Abdullah. Unaenda nao, unaelewa hivyo. Kwa hiyo ndo njia fupi ya kuwaita viumbe. Sawa sawa.
Kisha kuja unazungumza naye vipi ili akupe mali?
Hiyo ndo mbinu ambayo nataka nielekeze vizuri. Jini kwanza haji vile unavyotaka wewe. Unaona vizuri? Anaweza akaja hapa kwa umbo la nyoka, anaweza akaja kwa umbo la kitu cha kutisha, au anaweza akaja kwa kuhudhuria ile sehemu yako kwa moshi mkali. Sawa sawa? Au kwa paka mweusi. Na tabia hiyo anaweza akaja kwa paka mweusi. Kwa hiyo ndio maana nakwambia uwe na akili timamu vizuri, kwa sababu ukimuita akija kwa hivyo alivyokuja, ukikimbia unaweza ukaharibikiwa kwa akili. Ndio maana watu wengi waliwahi kuita viumbe, aidha wawe watu ambao wa kuongea sana, wa kujisifia sana, au akili pia kuharibikiwa. Unaelewa? Kwa hiyo hiyo ni miongoni mwa njia nyepesi ya kumuita jini. Lakini kama utaogopa kuita jini, labda akija itakuwaje, unatakiwa uvae pete yenye Khatamu Suleiman. Khatam Suleiman nitaielekeza siku nyingine.
Ambayo zile funguo 7 za Nabii Suleiman.
Hii inasaidia majini wa kuogope.
Na hiyo pete inapatikana wapi?
Mimi naweza kuiandaa na naweza kuitengeneza. Kwa hiyo pete, kawaida pete unaweza kuiandaa kwa kuisomea, baadaye ndio unafanya hivyo vitu.
Na hiyo pete ukivaa na maana viumbe vibaya vyote vinakukimbia.
Viumbe vibaya vyote unakukimbia, lakini pia wewe ukitaka uiue nguvu enda nayo chooni. Ukienda na chooni unaiua nguvu kabisa. Unaona shangaa watu wengine wanakuambia pete na mbana, mwingine anasema sijui nikivaa mimi pete mbona na dhiki na hivi na hivi. Unaona vizuri? Kwa hiyo unatakiwa cha kwanza umuite jini kwa siku yake, cha pili uangalie na jini na ambao unamuita. Je, wakati huu nikimuita atakuja kwa sampuli gani? Unaona vizuri?
Na huyo Shaksi
Shaksi ni kiumbe ambaye yeye huwa na asili yake kwanza ni ya kunguru.
kunguru
Yaani anakuja kwa umbo la kunguru. Unaona vizuri? Yaani ukiwa unamuita aje kwa umbo la binadamu, anakuja kwa umbo la kunguru. Sawa sawa? Ana mdomo mrefu lakini pia ana mambawa mawili tu huku na huku. Kwa hiyo unamuita akija chumbani anakuja kwa sampuli hiyo. Unaona vizuri? Kwa hiyo utamuita ukiwa umevaa nguo rangi ya kijani ambayo inawakilisha mali. Kama umeona hata wazungu katika dola yao nyuma kuna ule mchoro wa pentagram, alafu pia kuna maneno ya rangi ya kijani. Kwa hiyo utakuwa unavaa nguo za kijani, utavaa na mawani meusi kipindi unamuita.
so wewe ni weusi.
Huwa anatumika mawani meusi kwa ajili ya kiza na hisi. Unavaa mawani meusi afu unakuwa unamuita. Unaona vizuri? Na siku ya kumuita unaweza kumuita Jumatano au Alhamis kwa mkia Ijumaa. Maimuna anamuita Ijumaa kwa mkia Jumamosi.
Kwa hiyo unatakiwa uangalie na namna unayemuita na uangalie hii saizi nikimuita atakuja sampuli gani wa kiumbe. Unatakiwa hiyo elimu kwanza uipate. Pasina kuipata hiyo elimu kuna hatari kubwa sana wewe kuharibikiwa kisaikolojia.
Kuna watu ambao wameita majini alafu hapo hapo akafariki.
Watu walifariki, watu kufariki sikuwa chizi, hiyo ni kawaida kwenye kuita majini.
Sawa, na akishakuja huyo Sharks unatakiwa ongea naye namna gani? Kwa upole au kwa ukali? Unakuja katika namna gani? Unakuwa wakali au unakuwaje?
Jini aongelewi kwa upole, yani jini sio mtu wa kumwambia nimekuita na kuomba. Jini yani yeye anachopenda ni kumwamrisha, sio kumwambia naomba. Nimekuita Sharks, nataka unifanyie kadha wa kadha wa kadha. Sawa sawa. Ukisema na nimekuita na kuomba, mwambie yeye sasa ndo atakwambia sawa, mimi nimekubali kufanya hilo jambo. Wewe utanipa nini? Ndio naambia kama ni mbuzi atakwambia mimi nataka mbuzi. Kama kafara chochote kile atakwambia na nitakupa kafara kiasi fulani. Kuna baadhi ya vitu siwezi kuzungumzia kwenye kamera, lakini hivi ndo anavyoitwa Sharks na jini Maimuna.
Sometimes unaweza ukaingia maagano na huyo jini akakwambia mimi nataka damu ya mama yako, ndugu yako yote.
Hiyo ni kawaida, yani majini ukitaka utajiri mkubwa katika huu ulimwengu lazima muasi Mwenyezi Mungu. Yani ukitaka utajiri mkubwa kabisa lazima uende kinyume na dini yako yote, uende kinyume na Mwenyezi Mungu, kwa sababu wao tena ukiwa hivyo unapenda kumwasi Mungu wanakupa utajiri hata sasa hivi, hata wiki haifiki unakuwa tajiri.
Hivi kwa nini watu wengi, baadhi ya matajiri wanakuwa na mazezeta nyumbani kwao
Si ndo, yani hiyo ni kanuni au ni sheria ya majini. Yaani kwamba hawezi kukupa utajiri pasina kukuharibia chochote, haijawahi kutokea tangia ulimwengu huu unaumbwa.
au majini mabaya?
Yani jini yoyote lazima kwanza akuathiri akili au akwambie mimi wewe, mimi nitakufanyia kila kitu, lakini mimi nataka wewe utembee labda na fulani, labda ndugu yako yoyote. Sawa sawa. Kama haujaweza hivyo hakupi. Kwa hiyo ni kawaida ya jini, yeye anataka akupe kila kitu unachotaka, ila wewe umwasi Mungu. Allah wale ndio maana amewaficha, kwa sababu wale kama wana visa na sisi kwamba wamesema lazima sisi tuwaharibu hawa twende wote motoni. Unaona vizuri? Kwa hiyo ukitaka utajiri mkubwa lazima umwasi Mungu pakubwa.
Okay, sawa. Hivi kuna siri gani juu ya ishara za wasanii, wachezaji mpira? Tumeona watu wengi mara celebrity, wasanii wa nini huwa wanapendelea kuvaa nguo nyeusi. Nguo nyeusi na siri gani?
Ukiona mtu anavaa nguo nyeusi nisikize vizuri. Katika huu ulimwengu kuna uchawi wa aina nne tu, haujazidi na haujawahi kutokea. Sawa sawa. Uchawi wa kwanza ni uchawi mweupe. Uchawi wa pili ni uchawi mwekundu. Uchawi wa tatu ni uchawi wa kijani. Sawa sawa. Uchawi wa nne ni uchawi mweusi. Sasa ukimsikia mtu anasema black magic, si red magic, si nini, hizi mfano labda hii ndo aina ya uchawi. Kwa hiyo uchawi duniani upo sampuli nne tu. Kwa hiyo wanavaa nguo nyeusi au wanavaa kwa aina mbili. Cha kwanza wanafanya uchawi mweusi ambao wao ma Freemason waga wanakaa wao wanakiabudu kiza. Kuna muda wale kiumbe wao ambao wanamuita wanataka awe kizani. Yaani wanataka, yani wanawakilisha kiza katika kuita majini wao, lakini pia nguo nyeusi inawakilisha mizimu. Sasa kila mtu katika huu ulimwengu anao mzimu. Unaelewa? Mfano mzimu wa bibi yako, wa babu yako. Kwa hiyo asili ya mizimu ni nguo nyeusi. Kwa hiyo ukimwona mtu anavaa nguo nyeusi ina maana anawakilisha asili ya kwao. Sawa sawa. Kwa hiyo ndio maana mtu anavaa nguo nyeusi. Lakini ishara za wasanii wanafanya kutokana na makubaliano ya viumbe wao. Kiumbe mwingine anakuambia mimi ukitaka kuniita naomba uniite labda ufanye hii ishara. Nataka mimi uniite kwa ishara hii. Kuna maneno unatakiwa usome. Kwa hiyo mfano baada ya kumuita akaja na akakutimizia kile unachokitaka, ina maana kama unamsifia kwa kile alichofanyaje alichokufanyia. Kwa hiyo unafanya hivyo kwa ajili kama ni kumpongeza kwa kile unachokifanya. Unaona shangaa labda mtu mwingine labda mchezaji mpira ameshinda goli, ameenda amefanya hivi. Ina maana kwamba anasherehekea ule umoja au ule ushindi na sifa anayompa yule kiumbe wake.
Sawa, na hizi nguo nyeusi ina maana ni total inakuwa na nguvu za giza. Ndio maana wasanii hata wanamuziki duniani tunaona wanapenda kuvalia hizo nguo nyeusi wakiwa wana perform katika mashow, kwamba zinakuwa zina nguvu.
Nguo nyeusi lazima, yani ni uchawi mweusi. Kwa hiyo kuwa na nguvu ni lazima, yani kwamba uchawi mweusi kama nilivyokuambia unawakilisha mizimu. Kwa hiyo wasanii lazima wafanye hivyo kulingana na makubaliano yao waliofanya, lakini pia asili ya nyumbani ndio inatoa ushindi. Unaelewa? Kwa hiyo ukivaa nguo nyeusi ni lazima upate mafanikio kulingana na kile kiumbe unachokiita. Unaelewa? Lakini sio kila uchawi lazima umuite jini mweusi, hapana. Kwa hiyo watu wanavaa nguo nyeusi kama wasanii na nini kwa ajili wanakitukuza kiza, na wanafanya hivyo kwa ajili Ya viumbe vyao wanapenda utulivu wa kiza.
Sawa, na huwa akishafanya hivyo vitu ndo wanakuwa wanajaza kwenye mashow, wanakuwa tunashangilia au inakuwaje kuwaje?
Yaani kujaza kwenye mashow muda mwingine unaga na kumwagia maji, eh? Unaonaga ile? Kwa hiyo manguo meusi huwaga yanakaa kwa ajili ya makubaliano aidha ya jini wako au mganga wako. Kwa sababu ukivaa nguo nyeusi tayari unakuwa ni mshindi. Nguo nyeusi zinawakilisha mizimu ya kwenu. Kwa hiyo kama inawakilisha mizimu ya kwenu lazima ufanikiwe. Kujaza kwenye mashow au waga wanafanya kabla ni mivitu, yani ni mivuto wanayafanya. Ndio maana kuna baadhi ya show watu wanaenda, wengine wanazimia, wengine wanalia, wengine wanafanya. Ukifika ukimwona tu mtu kwanza unaanza kushtuka. Kwa hiyo ni namna wao wanavyofanya kwa ajili ya kuweka mivuto. Katika ulimwengu mivuto kutengenezeka inatengenezeka. Kuna mivuto ya aina nyingi nyingi sana katika huu ulimwengu. Siku moja nikitulia vizuri nitaelekeza kila aina ya mivuto yenye nguvu katika huu ulimwengu ambao nimeshaifanyia kazi na watu wengi wamefanikiwa.
Hivi ni kwa nini watu wengi sasa hivi duniani wanakuwa na ile imani kwamba yaani uchawi umekuwa, kila mtu amekuwa akiamini uchawi, uchawi, uchawi kwenye biashara, uchawi, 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 msanii fulani akiperform uchawi, uchawi, uchawi. Kwa nini uchawi sasa hivi umekuwa unaimbwa sana?
Uchawi upo kwa sababu uchawi upo sio leo tu, yani uchawi upo sio hao wasanii tu. Uchawi upo zamani sana. Lakini kuna muda ni dhambi sana kusadikisha katika moyo kwamba mimi nimerogwa, mimi nani, lakini uchawi upo na watu wanarogana. Unaweza kumkuta mtu anafanya biashara vizuri saa hizi sana, ana wateja wengi sana, lakini watu wanakuletea chuma ulete. Unauza biashara vizuri, lakini biashara yako huoni mafanikio. Kwa hiyo uchawi upo na lazima uwepo, na kama hujajiongeza kufanya namna yoyote vile utaishia kuwa hivyo ulivyo tu.
Sawa bwana, nataka tumalize na hili. Tumeona video ya mrembo akitembea katika mitandao ya kijamii kwamba anapata pesa kupitia namna fulani hivi ya viungo.